Fadhila za swala.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, je, mwaonaje lao mto mkubwa unapita mbele ya mlango wa mmoja wenu akawa yuaoga katika mto huo mara tano kila siku? Je, kitabaki kitu katika uchafu wake? Maswahaba wakasema, hakibaki chochote katika uchafu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi huo ndio mfano wa swala tano. Allah huyafuta madhambi kwa swala hizo. Kuacha swala.
وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, baina ya Muislamu na ukafiri ni kuacha swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mfano wa wenye kumkumbuka Allah na wale wasiomkumbuka ni kama wa wale walio hai na wale waliokufa. Sehemu za kuswalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Mwenyezi Mungu amejalia ardhi yote kuwa msikiti, yani sehemu ya kuswalia kwangu mimi na umma wangu. Sehemu zilizokatazwa kuswalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kuswalia katika sehemu hizi: juu ya kinyesi, kichinjio, makaburini, katikati ya barabara, chooni, sehemu ambazo ngamia hunywea maji na kupumzika. Kusitiri uchi, yani aura. Mavazi yanayofaa kwa wanaume. Ni sharti kusitiri baina ya kitovu na magoti. Mabega sharti yafunikwe. Mavazi yasiwe ni yenye kubana mwili. Mavazi yasiwe ni yenye kudhihirisha yaliyomo ndani yake. Kwa wanawake, uchi wa mwanamke ni mwili mzima isipokuwa uso na vitanga vya mikono. Mavazi yasiwe ni yenye kubana mwili. Mavazi yasiwe ni yenye kudhihirisha yaliyomo ndani yake. Kuelekea kibla.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإنه للحق من ربكم.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila aliposimama ili aswali, alikuwa akielekea kwenye Al-Kaaba.
يا مدبر وراشد.
Nyakati za swala.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Swala ya asubuhi. Wakati wa swala hii ni kuanzia alfajiri ya kweli hadi wakati wa jua kuchomoza. Wakati uliokatazwa kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakuna swala baada ya swala ya alfajiri hadi jua litakapochomoza kikamilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakuna swala wakati jua liko juu katikati hadi lipinduke. Swala ya adhuhuri. Swala hii huanza wakati jua limepinduka hadi wakati kivuli cha kitu kitakuwa na urefu sawa na kitu chenyewe. Swala ya alasiri. Wakati wake ni kuanzia pale urefu wa kivuli cha kitu ni sawa na kitu chenyewe hadi wakati ule kivuli cha kitu kitakuwa na urefu mara mbili ya kitu chenyewe. Wakati uliokatazwa kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Swalini swala ya alasiri kisha mjiepushe na swala hadi jua litue. Swala ya magharibi huanza wakati jua limetua kabisa na huisha wakati mawingu mekundu yatakapopotea. Swala ya isha. Wakati wa swala hii ni kuanzia pale mawingu mekundu ya magharibi yatakapopotea na huendelea hadi usiku wa manane. Kuswali wakati uliokatazwa kuswali. Inaruhusiwa kuswali swala ya faradhi kwa wakati huu iwapo haikuswaliwa kwa wakati wake, ima kwa kusahau, kupitiwa na kadhalika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mojawapo wa mambo matatu anayoyapenda Allah ni mja kutekeleza swala kwa wakati wake. Kujiwekea sutra, yani kizuizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mmoja wenu anaposimama ili aswali ajiwekee sutra, na inampasa kuiweka karibu naye. Sutra ni kitu chochote ambacho mwenye kuswali atajiwekea mbele yake kiwe kama ishara ya kuwazuia wenye kupita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia mojawapo wa nguzo katika msikiti, mkuki, kitanda ambacho Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa akilalia, mnyama wake aliyekuwa akisafiria, viatu vyake, mti na kadhalika. Makatazo ya kupita mbele ya mtu anayeswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lau mmoja wenu angelijua dhambi ya kupita mbele ya mtu anayeswali, angelimsubiri mtu yule 40 kuliko kupita mbele yake.